Basi mkuu wa idara unaweza ukapita mbele, mkuu wa idara ukabidhi mic ili. Asante fundi mitambo. Asante sana fundi mitambo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunayo furaha kubwa katika makambi haya, tumelishwa na tumeshiba. Haleluya.
Mwenyekiti wa kwaya Injili, tafadhali nikusihi uje hapa.
Bwana apewe sifa. Tumelishwa na wachungaji wetu na tumeshiba. Mkufunzi wetu wa ndoa ameimarisha ndoa zetu na Mungu amemjalia ndoa zetu zime. Tunao wahudumu mbalimbali hapa. Kuna mhudumu aliyekuwa upande wa watoto, tunaomba upunge mkono. Tumetambua huduma, pewe sifa. Nyosha mkono. Tutaanza kutoa zawadi zetu. Yule aliye na zawadi ya kwaya namkaribisha kabisa. Aliye na zawadi ya Rahabu Msimba, karibu. Mwalimu Joseph aliye na zawadi yake, karibu. Tuna zawadi ya mwinjilisti wetu Adelina, mwenye zawadi yake, karibu. Tuna zawadi ya Pastor Nzugumia, karibu mwenye zawadi ya Pastor Nzugumia. Tuna zawadi ya Pastor Ngomoi Ngomoi pamoja na misezi wake, karibuni kwa zawadi zao. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo zawadi tulizonazo. Tunawashukuru sana wahudumu wetu, Mungu awabariki. Siku nyingine yakiwepo makambi tukiwakaribisha, msisite, karibuni sana.
Alafu mzungumzaji mmoja kwa niaba anaweza akabaki. Muda huo nimlete mzungumzaji kwa niaba ya shule pamoja na mkuu wa kambi aje. Tutaanza na shukrani za shule, alafu mkuu wa kambi atatoa shukrani.
Basi kwa kumaliza salamu hiyo, nitaomba utasoma neno fupi ambalo litakuwa kiwakilishi cha kutoa shukrani kwenu kwa yote mliotutendea. Nasemaje? Basi tuombe. Haleluya. Baba mbinguni, mfalme wa amani, jina lako litukuzwe. Umekuwa nasi tangu tulipofika hapa, wageni uliokusudia tuwepo mahali hapa. Tumesimama katika zamu kwa kile ulichotuwezesha kukifanya. Kila mmoja ametimiza, si kwa mapenzi yetu, bali ni kwa mapenzi yako. Jina lako litukuzwe. Tunapoenda kuliendea neno lako takatifu, likapate kuwa msaada mkubwa na likapate kuwa faraja yetu, na zaidi ya yote likatuandae vema kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba hayo tukiamini utakuwa pamoja nasi, ni katika jina lako Yesu. Amina.
Funua Biblia kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari ule wa kwanza na wa pili. Aliyepata tusomee.
Neno la Bwana linasema upendano wa undugu na udumu.
Upendano wa ndugu na udumu. Bwana Yesu.